Yes.
Bwana Eli, habari gani?
Salama sana.
Ni Gidi na Ghost hapa tunakupiga kutoka Radio Jambo.
Ndio.
Na tumepokea ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa.
Ndio.
Huyu mke wako ulimfanyia nini?
Mi ndio nilikuwa mwenye makosa na nilimkosea.
Ya ndio maana nimekuuliza ulimfanyia nini?
Kwa sasa hii tumekaa kwa miaka kama 13 kwa ndoa.
Ndugu yangu, jibu swali langu kwanza kabla ueleze mambo mengine. Ulimfanyia nini?
Nilimkosea kwa mpango wa kando. Kuna mama
Oh, ulikuwa na mpango wa kando eh?
nilikuwa na mpango wa kando.
Ukiulizwa swali unajibu direct kwanza eh?
Sawa sawa.
Hayo mengine unajua tayari umeshatueleza kwamba mliishi kwa ndoa kwa miaka 13. Kwa hivyo ulianza mpango wa kando lini?
Hata si muda mrefu, ni tumekaa tu kwa mwezi mmoja kwa hiyo mpango wa kando.
Ah, mwezi mmoja peke yake.
Haikukaa sana.
Na kwa nini uliamua kuanza mpango wa kando?
Ni tamaa tu na huu ujinga yangu. Mi nilifanya tu ujinga na upumbavu yangu ndio ilifanya nikaingia kwa hiyo ni karibu nyumba yangu.
Tamaa na ujinga. Okay. Kwa hivyo baada ya mwezi mmoja mke wako akagundua.
Akagundua sababu tulikuwa tumekaa na yeye na hata nikaamua nikamwacha kwa nyumba penye tulikuwa nimekaa na yeye na nikahamia kwa huyu mama.
Ulihamia kwa hiyo. Kwa hivyo alikuwa huo mpango wa kando alikuwa ni mama, hata si mwanadada, si msichana.
Ni mama hata alikuwa na mzee wake. Sasa alikuwa anadanganya na kumbe tena nikagundua na communicate na ule mzee wake wa kitambo. Sasa akaanza kunitusi, nitoe takataka zangu kwake, akaanza kunitusi mpaka na huyu mtoto wangu mlemavu na mambo tu mingi, ndio ndiposa nikaamua.
Kwa hivyo ngoja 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 kidogo. Wewe ulihamia kwa huyo mama,
Ndio.
ukaacha bibi yako na watoto wako.
Na mtoto mmoja sasa huyu mlemavu anasoma Giligili Special, wakati alikuwa kwa shule.
Okay, jibu tu swali langu kwanza eh. Ulihamia kwa huyo mama ambayo ni mpango wako wa kando.
Ndio.
Ni umama ambaye amekushinda na umri.
Amenishinda na umri.
Kwa hivyo tuseme ulihamia kwa sugar mummy.
Tunaweza sema hivyo.
Na huyo mama ni mama ambaye alifiwa na bwanake ama bwanake bado yuko yu hai bado?
Bwana yake yuko.
Kwa hivyo baadaye tena ukagundua kwamba bado anawasiliana na yule bwanake.
Ndio.
Kwa hivyo unasema baadaye ndiye akakufukuza.
Baadaye akanifukuza.
Ati utoe hizi takataka zako kwa nyumba yake.
Akiniongeza paka na matusi, akinitusi paka na huyu mtoto wangu mlemavu.
Akakutusi na huyu mtoto wako mlemavu ambao ulikuwa umeacha kwa mke wa ulikuwa umemwacha pale shuleni.
Sasa
Okay, na kisha ukarudi kwa na mpenzi, yani mke wako.
bado sijarudi kwake, ndio tunajaribu kutengeneza sababu nimemuongelesha amekataa, nimetumia marafiki zake amekataa, hata baba juzi amekuwa hapa, amerudi jana nyumbani. Amemuongelesha lakini bado anaona ugumu.
Lakini sasa we ndugu yangu unaacha mke wako. Kwa nini uliacha mke wako kukenda kwa huyu mama jamani?
Lakini si ni makosa yangu na ujinga wangu, na nilikuwa naomba tu sababu sitarudia tabia kama hiyo.
Ah, hata kama lazima kuwe na sababu fulani. Utaachaje mke wako na watoto unaenda kwa mama? Eh? Mama mzee. Ana miaka mingapi huyo mama?
Amenizidi na umri kama miaka 2 hivi.
Miaka 2. Miaka 2 ama 20. Mbona unatoa hiyo zero?
Bana.
Eh? Hiyo lazima ikuwe ni miaka 20. Sidhani kama ni miaka 2 kama vile unasema, kwa sababu kama ni miaka 2 ungesema msichana mwingine, ungesema mama. But anyway, kwa hivyo unasema babako amejaribu kuongelesha huyu mke wako lakini amekataa.
Amekataa, ametoka nyumbani, amekuwa hapa juzi weekend.
Anasemaje huyo msichana, huyo mke wako, sorry?
Tumeongelesha, alikuwa anasema bado anafikiria, lakini sasa mimi nilikuwa naona ikufikiria, sijui nini anafikiria. Niwachilia tu msamaha yangu sababu nimeomba msamaha, hata nimempigia magoti, lakini anaona tu ugumu.
Si rahisi, hata mimi naweza kutesa hata miaka 5 kabla nikubali ndugu yangu bana. Huwezi niacha na watoto na familia unaenda kuishi kwa mama mwingine ambaye sasa amekufukuza kama mbwa koko. Kwa hivyo lazima umuelewe, lazima umuelewe.
Lakini nilikuwa naomba tu katai, lakini naomba tu mnisaidie sababu ya huyu mtoto. Unajua akitoka shuleni akirudi huku, mahali ya kumwacha nikienda kazi na kwa shida, sababu hata kuna wakati alipotea huku.
Sasa nilikuwa naona ni heri mama yake akikuwa naye karibu, sababu ni mtoto anajichafulia kwa nguo, anajipupulia, anakojikojolea. Sasa kupata mwenye anakaa na yeye ni ngumu sana.
Sasa wewe unataka kurudiana na mke wako kwa sababu ya huyu mtoto, ashughulikie mtoto, ama unataka kurudiana na mke wako kwa sababu unampenda bado?
Nampenda zaidi, nataka turudiane, si sababu ya mtoto, kwa sababu ya ndoa yetu, turudi tuishi tu pamoja.
Anyway, wacha nijaribu kusaidia, lakini mara nyingi hizi kesi za mpango wa kando huwa tunasema ujisaidie mwenyewe, lakini wacha tuone vile tutafanya eh? Kwa hivyo shikilia hapo, usikate simu.
Sawa sawa, nashukuru.
Ningependa kumpigia mke wako. Mke wako ana miaka mingapi?
Na miaka 25.
25. 25 na umekaa kwa ndoa kwa miaka 13. Kwani ulimuoa akiwa na miaka mingapi?
Ndoa alikuwa mdogo, sababu tulikuwa watoto wakati hiyo, hata nilimtoa tu shule. Hii mimba ya huyu mtoto mlemavu alishika tu akiwa shule.
Hiyo inamaanisha ulimuoa akiwa na miaka 12.
Siku na
Unasema umekaa kwa ndoa miaka 13. Na unasema mwanadada ana miaka 25.
tumekaa na yeye.
Hebu fanya subtraction ndugu yangu. 25 minus 13 ni 12. Huh?
Sikatai, lakini ni kitu 28, 29 hapo.
Anyway, shikilia hapo kidogo, tunaenda kwa habari. Baada ya habari tunampigia simu eh?
Sawa sawa.
Okay, usikate simu tafadhali. Halo Mildred.
Mhm.
Nimekutafuta kwa simu. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh,
Na unajua patanisho?
naisikiaga tu.
Wewe unasikianga tu. Kwa hivyo hujaisikiza patanisho.
Nimeisikia. Eh.
Sasa Mildred iko hivi eh?
Mhm.
Kuna huyu ndugu ametutumia ujumbe hapa, anasema mlikosana na alikuwa anatuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha.
Mhm. Ameomba msamaha mara mingi.
Au ameomba mara nyingi eh?
Si mara ya kwanza.
Okay, na msimamo wako ni gani?
Mama wangu nilimwambia angojee kidogo nikifikiria.
Angoje kidogo jifikirie.
Eh.
Ah, okay. Bwana Eli umesikia?
Nasikia.
Okay. Hebu omba ya mwisho kabla afikirie tafadhali.
Sasa Mildred yenyewe nilikukosea na mi nakupenda sana na niko na stress, hata kulala silali, hata kazi ninafanya siko comfortable. Makosa ndio ilikuwa yangu na nimeona makosa yangu, sitawahi rudia tena, nisamehe tu, iwe ni mwanzo na mwisho. Nimekubali makosa ilikuwa yangu, wacha tu turudi vile tulikuwa tunaishi na tuendelee na maisha kwa ajili ya watoto wetu. Mi nakupenda na roho yangu yote, hata naweza kukufia saa hii. Nakupenda sana Mildred, tafadhali nimekuomba, sitairudia makosa kama haya tena. Kwa saa hii nimekuwa mtu mkubwa, si mimi ni kijana. Hii ujana wache nitoke kabisa na nitoke kabisa, tafadhali. Kwa heshima zako tu, nitakuheshimu na nitakupenda, nitakubeba kama mtoto wangu. Tafadhali, nakupenda sana Mildred, tafadhali nisikie tu, urudi tu kwa nyumba tuendelee kuishi. Nimekuomba tu kwa unyenyekevu, tafadhali tu, kama unanisikia, nitakupenda zaidi ya vile nilikuwa nakupenda, tafadhali.
Mildred wasemaje?
Mi nilimwambia nipee muda, hivyo hizo maharaka zake hapana. Eh.
Unaona ni kama nakuharakisha eh?
Ananiharakisha sana.
Asikupeleke mbio.
Asinipeleke mbio.
Okay. Bwana Eli, itabidi uheshimu msimamo wa Bi Mildred kwa sababu anasema unampeleka mbio sana.
Yeah.
Kwa hivyo mpatie muda relax, ajifikirie, na nafikiri kwamba baadaye mtaweza kurudiana. Ama vipi Bi Mildred? Hello ni hivyo tu.
Hivyo tu. Mm.
Okay. Na Mildred alikukosea kivipi by the way?
Aliamka siku moja na akabeba vitu zake akahama na akaenda kwa mwanamke mwingine na akaniacha na mtoto mdogo. Na akahama na mmoja.
Akaenda kwa huyo mwanamke.
Eh.
Wewe nao kaamua uendelee na maisha yako.
Sasa niliona nikaa ameamua kukaa na huyo mwanamke, hata mimi nikaamua acha nikae kivyangu sasa.
Okay, na baadaye ndio akarudi tena.
Baadaye akarudi venye sijui nini ilifanyika huko, akarudi.
Okay, kwa hivyo wewe unahisi kwamba akupatie time kidogo ujifikirie.
Anipee time
Kama muda gani hivi?
mpaka siku nitasikia roho imetulia, yaani hizo hasira zimeisha.
Kwa sababu baada ya hasira iko eh? Haya, okay. Bwana Eli.
Yeah.
Itabidi uheshimu msimamo wa mke wako.
Katai, lakini sasa hata kama ni kuheshimu, niambia basi hata kama ni mwezi, hata kama ni mwezi 3. Sasa nitaheshimu tu hata kama pengine ni baada ya miaka 10 ama 20, nipatie hata basi guarantee nijue hata kama nikuvumilia navumilia ni mpaka lini. At least hata mimi niwe na ile morale, hata nikimngoja, hata saa ingine basi anaweza kuwa hata anakuja hata ananisalamia, sababu hata mimi sasa namba yangu ameniweka kwa blacklist, nilikuwa na kitu aje ndio naweza mwambia, hakuna vile naweza mfikia.
Okay, Mildred unasemaje hapo?
Sitamwambia ni muda kiasi gani, lakini yeye anipee tu time.
Akupatie time eh?
Anipee time, hiyo tu ndio kitu nimeomba. Anipee time, asiniharakishe, cause hata mimi akiwa kwa huyo mwanamke sikuwahi enda huko wala sikuwahi mharakisha.
Oh, kwa hivyo huenda na uko na mwanamume mwingine Bi Mildred kwa sasa?
Ha?
Uko kwa mwanamume mwingine?
Siko kwa mwanaume mwingine, niko hivyo tu.
Uko single? Ah, okay. Haya basi itabidi nimalize patanisho hapa kwa sababu imeenda sana. Na mimi nawatakia kila laheri. Ikiwa mtaweza kusikizana tutafurahia sisi kama Radio Jambo, kwa sababu lengo la patanisho ni kuleta wawili ambao wamekosana waweze kusikizana na kurudiana eh?
Sawa.
Kwa hivyo nitakuwa napatiwa na Jambo nafasi wapatie ushauri hata zaidi eh?
Haya.
Okay, bwana Eli.
Ndio.
Umeridhika?
Nimeridhika, lakini namuomba tu asikae sana, hata kama ni mwezi moja ama mwezi 2 ni sawa, lakini asikae tu sana, si mzuri.
Okay, hebu mwambie maneno ya matamu ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Mildred, mimi nakupenda sana na roho yangu yote, na sioni kama naweza pata mwanamke kama wewe, na najua hata wewe unanipenda na tulikuwa tunapendana. Nakupenda sana.
Haya, Mildred. Maneno ya mwisho ambayo ningependa kumwambia bwana Eli.
Maneno ya mwisho yenye ningemwambia ni afungue akili na aone mbele na afungue macho kabisa na anipee muda, hivyo tu.
Afungue akili, afungue macho, aone mbele
Macho na anipee muda.
na kupatie muda. Haya, asanteni sana na Mungu awabariki.
Wanaume wanaopata.